Kwanza na mimi nianze kwanza kwa kuwashukuru waheshimiwa marais wastaafu, baba yetu Ali Hassan Mwinyi, lakini mzee wetu Kikwete na mawaziri wakuu wastaafu, ukianza na John Malecela lakini vile na Mizengo Pinda kwa kuja kututembelea, kwa sababu hii ni kitu sisi watu wanareli ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu ujue kwamba usanifu wa reli hii haukuanzia awamu ya sita. Unajua umeenda nyuma kuanzia kwa Mheshimiwa Mkapa na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli sisi tumekifurahia sana. Kama ulivyoweza kuona sasa hivi, huko mwanzo tulisema taarifa yetu mpaka mwisho wa mwezi wa 8 tutakuwa tumeshaweza kuunganisha Pugu mpaka Morogoro. Lakini unaweza kuona mpaka sasa hivi ukiacha station ya Morogoro tumepandia train station kilomita 5 kutoka station ya Morogoro. Kwa hiyo almost tumeshaunganisha sasa hivi, hata mwezi wa 8 haujaisha. Na sasa hivi sehemu kubwa ambayo tumebakia sasa hivi ni yale madaraja ambayo daraja la kupita juu kwa barabara ya Morogoro Road, lakini vile vile ya kwenda Dodoma daraja la kupita juu. Tukishamaliza yote tunaunganisha. Kwa hiyo inawezekana tukaunganisha hata kabla ya mwishoni mwa mwezi wa 8. Kwa hiyo Watanzania wategemee reli bora zaidi kwa maana ya kwamba kwa kiwango tunasema reli yetu inatumia umeme, inaenda mwendo mkali zaidi, lakini reli ambayo ni mchanganyiko kwa maana ya abiria na mizigo, ambao kwa Afrika actually ndio reli pekee. Ukiangalia sasa hivi kwa vipande hivi vitatu tunavyojenga sasa hivi tunajenga zaidi ya kilomita 1036. Nchi nyingi unakuta reli ndefu ni kilomita 300. Kwa South Africa wana kilomita 80. Kwa hiyo ni reli ndefu sana kwa maana ya urefu, lakini kwa kasi na kiwango ambacho tunachojenga. Kwa hiyo Watanzania wategemee reli bora zaidi, na tuna imani kama tulivyojiwekea muda wetu kuanzia Pugu mpaka Morogoro tutakuwa tumeshaunganisha by end of August, yani mwishoni mwezi wa 8, lakini mwishoni mwezi wa 11 tutakuwa tunaweza sasa kuunganisha kutoka hapa tulipo ground zero station ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na wakati huo mwishoni mwa mwezi wa 8 kuanzia Pugu mpaka Morogoro hata umeme tutakuwa tumeshaanza tumeunganisha kwenye station zetu zote substation. Kwa hiyo ndio maendeleo ambayo mmeweza kuyaona nyinyi wenyewe.